Mama, napenda kushika askofu wetu Joseph Shoo, mkuu wa KKKT na mkuu wa dayosisi yetu, kwamba askofu, tupo vitani, lakini anayetupigania ni Mungu. Mungu yuko pamoja nawe na baraza lako la maaskofu. Mungu atakuwa pamoja nasi. Nasi tunakwambia wachungaji, wastaafu, Wakristo raia wa dayosisi ya Kaskazini, tuko pamoja nawe, tutatekeleza haya ambayo Mungu kwa kupitia baraza la maaskofu wa kanisa letu ameweka katika mioyo yao, na ninyi mkatuletea. Jipe moyo. Tamko ambalo limewekwa mbele yetu, tamko la maaskofu wetu walio kazini 27 wa kanisa letu la Kiinjili Kilutheri Tanzania. Mimi nimesimama nijitambulishe. Mimi ni Mkristo wa kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania, na kwa neema ya Mungu nimeitwa kuwa mchungaji, nimeitwa kuwa mstaafu askofu, na sasa ni mstaafu. Kuwa mstaafu haiondoi wanachama wangu kwamba mimi ni Mkristo tena wa kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania. Kuwa mstaafu hakuondoi nafasi yangu kwamba mimi ni mchungaji. Kuwa mstaafu hakuondoi nafasi yangu kwamba mimi ni askofu, ni askofu mstaafu. Kwa hiyo nasimama hapa nikiwa katika nafasi hizo zote, lakini ongeze moja, raia wa nchi hii ya Tanzania. Maaskofu wetu wametoa tamko, na tulipoanza ili mchungaji aweze kutoa tamko hili, tuliimba wimbo Mungu wetu ndiye boma, na tuliimba mafungu yote. Mwisho tukasema neno la Mungu la shinda, halitafuti msaada. Mungu yu pamoja nasi na roho ya hekima. Wakitunyang'anya watoto na wenzi, mwili na mali, haidhuru si kitu, twamshika Yesu mfalme. Ninapenda kuchukua nafasi hii niseme mambo machache. Tamko hili ni salamu za maaskofu kwa Wakristo wa kanisa hili letu na kwa watu wote pamoja na taifa letu. Salamu za Pasaka kwangu ni neno la Mungu la Pasaka, neno la Mungu la Pasaka. Tuko pamoja na mkuu wetu wa kanisa ambaye ndiye mkuu wa dayosisi yetu Kaskazini, na leo salamu hizi ambazo ni za baraza la maaskofu wa kanisa letu, yeye akiwa mwenyekiti wa baraza hilo, zinatolewa akiwa hapa Masama Kati kwenye ibada, na tukusanyika hapa ni washarika wengine wametoka sharika mbalimbali kwa ajili ya tukio ambalo limetuleta hapa. Lakini zinatolewa wakati ambapo sasa mwenyekiti wa baraza la maaskofu yuko hapa na akiwa askofu wetu yuko hapa, na salamu hizi ni zake na maaskofu wote wa KKKT kwa kanisa letu. Kwa napenda nitoe shukrani za dhati kwa Mungu na kwa baraza hili la maaskofu wetu 27 wa KKKT. Nimesikiliza kwa makini sana salamu hizi za Pasaka za maaskofu wetu, ambayo ni tamko hili. Akasema tamko hili limefika kwa wakati wake. Nikiwa askofu mstaafu na nina nafasi zaidi ya kupitapita huko na huko na kukutana na raia na watu wa madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali, na watu wananiuliza, askofu, unasemaje kuhusu hali ilivyo katika nchi sasa? Wananiuliza pia, katika hali hii kuna wenzenu wametoa tamko, wanasema mbona KKKT imenyamaza kimya? KKKT imenyamaza kimya. Watu wanauliza mbona hatujasikia sauti ya kanisa letu, KKKT imenyamaza kimya? Na mimi nimewaambia mara nyingi tu kwamba KKKT haikurupuki tu na kusema. KKKT inapokea ujumbe wa Mungu, inautafakari, na KKKT inachukua hatua ya kutoa ujumbe wa Mungu kwa wakati huo ambao ni mwafaka. Nikaambia kwamba kanisa letu sisi sio wasikiaji tu, sisi tunasikia na kutenda. Tukisikia ujumbe wa Mungu hatutanyamaza nao, tutatenda. Nipende kuambia umati ulioko hapa kwamba tumesikia, huu ni ujumbe wa Mungu kwetu sisi wa Tanzania, taifa hili. Sasa tumesikia ujumbe huu umepitia kwa maaskofu wetu, na mwenyekiti wa maaskofu yuko hapa, na napenda nimwambie mwenyekiti wa baraza la maaskofu KKKT kwamba ujumbe ule wenu umefika masaa matatu kwenye kusanyiko la Wakristo, tena ni wengi. Sisi askofu na mkuu wa dayosisi yetu tumesikia na tunatenda, tutatenda kulingana na ujumbe huo ambao umewekwa mbele yetu, kwa sababu sisi sio wasikiaji tu, sisi ni watendaji wa neno la Mungu. Na ujumbe huu nimeusikia, naona ni neno la Mungu limekuja kwetu kwa wakati wake. Nipende kusema kama nilivyosema hapa mbele kidogo, sauti hii ya Mungu imepitia baraza hili. Sauti hii imegusa dhamiri za maaskofu wetu, ni sauti ya Mungu, na maaskofu wamesikia na wakasema hawezi kunyamaza kimya, watapaza sauti, na wanatuambia sisi ambao tumewatuma katika wajibu huo haya ambayo yametajwa hapa. Kanisa letu la Kiinjili Kilutheri Tanzania, napenda kumwambia mkuu wa kanisa, nikiwakilisha Wakristo ambao wapo katika ibada kama hii na ambao wamesikia kwamba sisi ambao wewe ndio askofu wa dayosisi yetu, tunakwambia mkuu wa kanisa na askofu wetu, mjipe moyo, msiogope, maana tamko hili ni zito.
Ni zito kweli, linaweza kuleta mtikisiko mkubwa, na mambo yaliyopata manabii katika Agano la Kale yanaweza yakatupata sisi maaskofu na washarika na waumini. Lakini kuambia mkuu wetu wa kanisa na askofu wetu kwamba msiogope, mjipe moyo mkuu. Roho Mtakatifu yeye aliwapa ujasiri mliposikia ujumbe huo, na mkachukua hatua ya kutekeleza, kutenda, mkaandika na mkasema tusomewe. Sisi tumekusanyika hapa, ningeomba mjiunge pamoja na wasikilizaji wote ambao tumesikia, na mimi nikiwa miongoni mwa ambao wamesikia. Tumwambie askofu tumesikia na tumesema naam, ujumbe huo ni wetu sisi, ujumbe huo ni wetu sisi Wakristo wa kanisa hili la Kiinjili Kilutheri Tanzania. Tutautafakari ujumbe huo, tutaufanyia kazi ujumbe huo, na kama patatokea chochote cha kutishia, hata kama ni uhai, ule wimbo tulianza nao unatusaidia sana. Mungu wetu ndiye silaha tena nini? Kweli sisi hatuna silaha hizo za kidunia. Lakini tunazo silaha ambazo zina nguvu sana. Neno lake la shinda. Neno lake Mungu lafanya nini? La shinda. Neno moja tu la shinda na latosha. Kwa silaha yetu ambayo tunapokea nayo ujumbe huu ni neno lake Mungu na maombi ambayo tutaonga, tutasoma, tutayaweka mbele ya Mungu. Tunamwambia askofu wetu, kama nilivyosema tena, baba askofu, jipe moyo, mambo magumu. Askofu, uwe hodari, simama imara katika wito wako kama askofu, kama Mkristo, kama mchungaji, kama mhubiri, kama nabii. Simama imara. Mungu yu pamoja nawe, yu pamoja na kanisa letu na viongozi wetu wote. Na sisi mnaotuongoza tunakwambia askofu, tuko pamoja nawe.